Neno la kweli la Kristo. Haleluya. Lakini haikuwa hivyo. So ni kitu alitubu. So kama kuna wale wanamfuatilia bado wanasema Margaret Omure ana ujumbe mzuri, naweza tu kuwashauri kwamba rutini kwa pale kwa YouTube ukisearch Margaret Omure akiconfess, confession ya Margaret Omure kwa ajili ya yale aliyokuwa ameyaleta, utayapata kabisa. Karibu 40 minutes amezungumza mambo ya ajabu akikanusha kwamba kweli hakufa na hakutumwa na Yesu wala hakupelekwa jehanamu vile alivyosema na mbingu nini, hakupelekwa kuzimu vile alivyosema na akapelekwa mbinguni. Maana alisema alipokufa alipelekwa kuzimu na wapi na mbinguni. So aliconfess akasema kweli hakupelekwa. Haleluya.
Amen.
So kama kuna watu wanafuata mambo aliyoyasema, wanahitaji tu kukaa chini, watafuta, wamsikilize, alafu wajifunze neema ya Yesu katika maisha yao. So ni mapenzi ya Baba sisi kulindwa, ni mapenzi ya Baba sisi tusipotee. So nani ana jukumu la kulinda usipotee? Hilo ni swali. Ni nani ana jukumu la kulinda mwamini ili mwamini asipotee? Ni nani?
Yes.
Baba amempa mwana kuhakikisha hapotei hata mtu mmoja.
Moja.
Baba amempa mwana jukumu la kulinda waliomwamini ili asipotee hata mmoja.
Moja.
So ndani ya Kristo hakuna kupotea. Mtu asije akakutanganya na kukushawishi na kuambia ndugu, ukisengenya tu kidogo ni dhambi, alafu dhambi ni dhambi tu. Ni dhambi ni dhambi, hakuna ndogo hakuna kubwa. Bora tu umesengenya tayari wewe umeenda jehanamu. Mwambie ndugu, Yesu anasema nikishaketishwa hakuna kupotea tena. Haleluya.
Amen.
Na mambo ya kusengenya ni mambo tu tukalishane. Dada unasengenya. Hii mambo ya masengenyo hata si lazima ihubiriwe hapa. Tunaweza kaa tukamkutana tukasema ndugu, kuna masengenyo yameinuka sana. Turekebishe mambo ya masengenyo, si mambo mazuri, ni mambo ambayo yanafunja watu mioyo, ni mambo yanaleta usushi katika fahamu za watu. Tuache mambo ya kitoto, maana hayo ni mambo ya kitoto, si mambo ya watu wazima.
Kitoto.
Si mambo ya watu wazima. So tumepata Baba amempa mwana jukumu la kulinda waamini wasipotee. So je, ni katika nguvu au jitihada zako? Hapana. Hakuna, yani si katika nguvu za mwamini kuweza kujilinda ama si katika jitihada zake aweze kujilinda. Hapana. Tunalindwa. Haleluya, sema ninalindwa.
Ninalindwa.
Tunalindwa.
Tunalindwa.
Aya, tumwangalie Petero naye anasemaje? First Peter 1:5. Yeye anasemaje kuhusu mambo ya usalama? Nataka uelewe Yohana amezungumza kwa ajili ya mwamini kulindwa. Tumsikize mtume Petero naye anasemaje kuhusu usalama wa nani? Wa mwamini.
Mwamini.
First Peter, waraka wa kwanza wa Petero 1:5. 1:5.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Yeah. Rudia vizuri kwa sauti.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Wokovu wenyewe umefunuliwa ama bado?
Umefunuliwa.
Unao wokovu ama unangojea wokovu?
Ninao.
Hebu rudia vizuri.
Inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Ngoja kidogo. Nanyi mnalindwa?
Na nguvu za Mungu.
Kuna mahali ameweka hapo mbele akasema, lakini mkitenda dhambi, lakini ukisengenya, lakini ukikosa, amesema. Unajua shida ni kwamba sisi mtu anatafuta tu mambo yake anaingisha mahali hayafai. Mtu anasema vizuri kama kuna mahali na maandiko yanasema Roman chapter 8 verse 1, bali inasema kwamba basi hakuna hukumu ya adhabu kwa yeye aliye katika Kristo Yesu. Hakusema lakini akitenda dhambi kuna hukumu. Alisema. Wewe mpaka tuangalie statement kama imeisha hivyo, maanake anamaanisha ndani ya Kristo wanaingia kwa imani, wala si kwa matendo ya mwili ama matendo ya sheria. So anasema tunalindwa na nguvu za nani?
Za Mungu.
Za Mungu aliye hai. So tunalindwa na nguvu za Mungu. Paulo naye anasemaje katika Wakolosai 3:3? Tunaangalia thibitisho ya mitume. Je, mwamini anafaa ajilinde ama analindwa? So tumemwona mtume huyu ama tumemwona Mzee Yohana amezungumza kwamba tunalindwa. Tumemwona mtume Petero anasema kwamba tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Tumuone naye Paulo anasemaje kwa Wakolosai 3:3.
Wakolosai 3:3 inasema, kwa maana mlikufa Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Unajua uhai ndio mtu.
Yeah.
Uhai ndio mtu mwenyewe. Manake muamini amefichwa katika Kristo ye.
Yes.
So uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Unalindwa usipotee wala uharibifu usikufikie. Haleluya.
Amen.
Ya, umefichwa. Baba alipokuokoa akakuficha ndani ya mwanawe. Haleluya.
Amina.
Hivyo basi umeitwa katika pumziko. Wewe mwamini umeitwa katika pumziko ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Ni wewe uamini tu ndani ya Kristo. So jifunze Kristo. Haleluya. Jifunze Kristo. Kuwa katika neema. Kuwa nini? Kuwa katika neema. Kuwa katika neema. Kuwa katika kutenda nini? Katika tunda la Roho. Nasema kukua, yani kukua katika neema, kukua katika tunda la Roho. Haleluya.
Amina.
Tembea kwa upendo. Haleluya.
Amen.
Mwamini, tembea kwa upendo. Umesaliwa na Mungu. Haleluya. Umesaliwa na Mungu, na Mungu unaye yeye siku zote ndani ya maisha yako. Maanake wewe unaweza ukawa mtendaji wa neno. Haleluya.
Amina.
Wewe unaweza ukawa mtendaji wa neno kwa sababu umesaliwa na lile neno. Haleluya.
Amina.
So wala usitumainie nafsi yako. Usifike mahali ukatumainia nafsi yako. Usitumainie nafsi yako ama usitumanie juhudi zako, akili zako na ufahamu wako. Tumainia Kristo Yesu. Waweza wesi ukachilinda, wesi ukachilinda, wesi ukachilinda. Hebu sikia hii statement. Unaweza kuchilinda usichikwae katika makosa, lakini uwezi linda wokovu wako ulioupata katika Kristo Yesu ama ulioko ndani ya Kristo Yesu.
Yes.
Nasema hivi, unaweza kulinda ama kuchilinda usichikwae katika makosa, lakini huwezi kulinda wokovu wako. Unaweza ukachilinda ili usichikwae katika makosa. Kivipi? For example, ni mambo tu ya kawaida. Ni mambo tu ya kawaida. Nasema narudia, unaweza ukajilinda ili usichikwae katika makosa, lakini huwezi kujilinda katika wokovu wako ulioupata katika ndani ya Kristo.
Makosa. Kristo Yesu.
Mfano, wacha nitumie tu mfano. Hii ni grupu ya 1 2 3, watu watatu. Ni waamini wameokoka. Haleluya. Lakini mkikutana na wao hawapendi kuzungumza mambo ya Yesu. Hawapendi kuzungumza mambo ya asili yao. Wanapenda kuzungumza mambo ya wengine. Haleluya. Nafikiria kuna mahali Paulo ameambia Wathesalonike asiyefanya kazi na asile. Alizungumza kwa njia kwamba kunao watu wafifu tu. Alafu anaongeza anasema kwamba kazi yao ni uchongezi. Yaani wanapenda kutafuta mambo ya wengine. Kazi yao ni kutafuta tafuta mambo kwa wengine, wakileta hii, wakileta hii, wanafix hii, hawataki kujishughulisha. Hao ndio anasema. Alafu ukifuatilia Paulo amezungumza watu wa jinsi hii kuna vile wanatengwa, lakini anasema msiwafanye kama adui. Haleluya. Yaani usimchukulie kama ni adui yako. Si kama naweza kuisoma. Nani anaipata, anajua penye iko kwa Thessalonika, tuisome kidogo tusikie tu.
Around Thessalonians 3:10, sijui ni second ama first, lakini iko
Tuangalilie 3 hapo 3 wa Thessalonike first. Hebu angalia kwa first kwanza kama hakuna, alafu uende kwa Second Thessalonians chapter 3:10 hapo hivi.
3:10
Ni second Thessalonians chapter ni 3 hapo.
zote first.
Kwa kuwa hata wakati ule basi ili wakisao niyo anza kusoma 9.
9.
Soma ama soma 10.
Wathesalonike wa kwanza 3:10.
Ni mbili, ni kwanza ni mbili.
Oh, wa pili
Second Thessalonians chapter 3.
3:10 inasema
Yeah. Ama anza, wacha tupate kitu kwa sababu ni kiko kwenye mtandao, watu wasikie, wale ambao wanasema watu wasifanye kazi wasikie vizuri hicho kitu. Anza na namba 6. Maana maandiko ukisoma tu mahali na asiyefanya kazi asile, alafu wewe unakimbia nayo unasema soma katika muktadha, si ndio? Hii ni barua, soma kuanzia nyuma ndio upate anazungumzia kazi ipi na anazungumzia nini na watu wasikule nini. Soma usikie.
sawa, kuanzia 6 inasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu.
Umesikia? Jitenge.
Jitengeni
Hajasema kwamba umkatae kwa kama umfanya adui, unachitenga tu. Ndio nimesema unaweza ukajilinda kwa namna kwamba usiingie katika makosa, lakini si kwa kulinda nini? Wokovu. Ndio nikasema hao watatu maybe kasi yao wakipatana ni mambo ya uchongezi tu. Unaweza mwenyewe ukaangalia ukasema hii kurubu si kurubu nzuri, nitakafanya nini? Nitatembelea kando kwa maana ukikaa ndani yao hakuna mambo ya maana, ni mambo tu huyu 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 huyu, wanapikana tu hivyo. Chitengeni na ya
na ndugu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu,
ya Paulo anasema hatukuenda bila utaratibu kwenu.
wala hatukula chakula kwa mtu
Sasa nataka umark the point. Unaona ameingisha chakula. Hatukula chakula kwa mtu.
yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu
Kwa taabu na masumbufu, maanake walijishughulisha wenyewe kufanya kazi ili wale.
wenyewe. Usiku na mchana tulitenda kazi.
Hebu rudia.
Usiku na mchana tulitenda kazi
Hiyo ilikuwa injili. Umesikia amehusisha mambo ya kukula. Na kukula kunahusikana na mambo ya kufanya kazi ya mkono ili ufanye nini? Tulifanya kazi usiku na injili unahubiringi usiku.
na mchana
Unless ni Friday peke yake. Ama usiku utawahubiria kina nani kwa barabara? Usiku haujawekwa watu walale. Enda town. Wanaofanya town ni wahubiri ama ni wale wanafanya kazi, wanachapa kazi ya mikono? Asimunisaidie jameni. Wale wanasungukanga huku town wamejaa hivi. Umeshaimsikia mhubiri usiku town anahubiri? Unawaona wanaochapa nini? Kazi. Kazi ya mikono, Rudia hapo, tulifanya kazi.
ili
Na uelewe amesema mambo ya chakula,
usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Nikicha kwako ndugu, sina kitu. Nimekuja kukaa kwako ama kufanya kuhubiri injili area yenu na nitakuwa nakaa kwenu. Maanake nikicha mikono tupu mnahitaji mnikaramikie, si ni kweli? So Paulo anasema bwana, tulipokuja kwenu nyinyi mnajua tu tulikuwa full. Tulikuwa full. Nyinyi kama mnatusupport ni kwa hiari yenu, lakini tuko full kwa kila kitu. Tumetafuta hela usiku na mchana, tukicha kwenu tuwe na chetu wenyewe ili tusiwalemee. Mfike mahali mseme bwana nani bwana wewe unakukwa zangu hata simeisha. Nani umepakisha shilingi ya simeisha. Hata leo wachungaji watakulaje? Hakuna roiko, sijui hakuna nini. Msianze mawasiwasi vile wahubiri watakula. Anasema wenyewe walikuwa full loaded.
Si kwamba hatuna amri,
Anasema si kwamba hatuna amri, maanake anamaanisha nini? Si kwamba hatuna amri ya kuamrisha ninyi na kuambia muutupe vitu vyenu. Tuna amri ya kusema mtoe.
lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu,
Ya, anasema yani si kwamba hatuna amri ya kuwaitisha. Tuna amri ya kuwaitisha, lakini tunafanya hivi. Amesema tunafanya hivi ili
Awe kielelezo.
ili makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate.
Ya, yani Paulo wakuwe kielelezo ili muwafuate. Si ni kweli? Maana wakicha walemea, hamtawafuata. Mnasema bwana, mtabaki nyuma mkilia mkisema bwana, jamaa wamekuja ndio.
Lakini wametuacha na hasara sana, wametuacha na madeni, wametuacha na hasara, si ni kweli? Maana sasa deni sikiwa si, wahubiri wamekuja ndio, na unaelewa wahubiri wanatunzwa vizuri pia, ama sio hivyo?
Yeah. Mm.
So ni kuku kila wakati, kuku wakenda maji wararue kuku, nyama, mbuzi, unachanganya hiyo vitu, na kumbe hamna hela, mnafanya madeni. Sasa sisi tunaenda na furaha, tumeshiba, nyinyi mmepaki mateka. Leta hela, leta hela, mmepaki watumwa. Paulo anasema huo mtawafuata hao watu kweli? Watu ambao wamekuja alafu wakawacha na madeni, mnasumbuliwa, alafu ikiwezekana vitu vyenu vinachukuliwa manyumbani, muende mlipe madeni. Kweli utafuata huyo mtu?
Ah.
Sasa Paulo anasema tuwe kielelezo ili mtufuate. Ehe.
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula.
Ehe. Ya. Ndugu Charles, mahali nimeanzia hapo tu penye tu hiyo basi. Sasa hii wewe unaona kazi hizi ya Injili.
Ya mkono.
Wewe uone anahusisha mambo ya tusiwalemee.
Ndio.
Tulifanya usiku na mchana kazi. Kwani alikuwa anafanya Injili? Alafu anahusisha na chakula. Tusiwalemee jameni. Alafu anasema hebu rudia hapo vizuri.
10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili,
Anasema wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwakisa neno hili.
kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi,
Ikiwa mtu hataki kufanya
basi asile chakula.
Aso pause. Ni wote wamekataa kufanya kazi? Tuseme kweli, ni wote. Kuna watu, kuna mmoja afanyi kazi kwa sababu ya sababu fulani, kuna mtu afanyi kazi kwa sababu ya sababu fulani, kuna mtu afanyi kazi kwa sababu ya sababu fulani, si ni kweli? Hizo sababu unaweza jijasia tu kajua, si ni kweli? Ni vitu tu unajua huyu afanyi kazi kwa sababu ya hii. Na kuna yule ambaye kazi iko, yeye anaitwa kutowea. Akija kwa Sister Agnes anakula, alafu anaacha mshene. Aende kwa ndugu Charles akule, anaacha mshene. Yaani kazi yake ni kukula. Alafu wakati unamwambia ndugu, kuna kibarua mahali tutaenda. Jamaa anakuambia bwana, leo nimedhaifu, mgonjwa wa ajabu. Ukifuatilia kumbe hakuwa mgonjwa. Akija kwa ndugu Charles anakuambia bwana, kuna maji kidogo nioke. Alafu nasikilia tata mwingine anasema nani amekuwa huku kwangu tena akaoka ni. Kumbe jamaa kazi yake ni kuenda huku aoke akule. Aende huku akule. Ikiwezekana hata mpaka anakosa pa kulala, inabidi sasa anakuja anakaa kaa masaa inaenda, alafu unasema asulale tu hapa. Kumbe unaona kabisa hiyo hataki kufanya kazi. Ikipatikana kazi hataki. Si kwamba hataki, lakini iko, lakini hataki. Si ni kweli? Lakini kuna wale ambao wana issues. Paulo azungumzi issues. Endelea usikie.
11 inasema, maana twasikia kwamba
Maana tunasikia kwamba
wako watu kwenu waendao bila utaratibu,
kumbe walikuwemo watu ndani ya kanisa ambao hawaendi, wanaenda bila utaratibu.
hawana shughuli zao wenyewe.
Ni shughuli za injili ndugu Charles. Hizo ni za injili. Hawana shughuli zao Yaani biashara biashara, kushikashika hii, leta hela, kuuza biscuit, kuuza njugu.
Wenyewe.
Umeelewa?
Yeah.
Hawana. Hawana, hebu rudia. Tumesikia ndugu wako kwenu.
Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Yeah. Ehe. Ha? Hiyo ni injili.
Mm-mm.
Kawaida tu ya, yaani hawa wanajishughulisha na mambo ya watu Hawana.
Wengine.
Maana ukiwa unafanya biashara uko busy, si ni kweli? Uko busy, unachapa hii, unachapa hii. Sister Agnes anajaribu sana, anaenda anashinda kasi, hana muda wa kukaa na kusengenya watu, sijui na mshene, sijui na umbea, hana. Yeye anaenda kazi, ashinda kazi, akitoka huko akirudi kwa nyumba yake, ana shughuli zake afanye, usiku inafika analala. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Yeah. Watende kazi Ehe. Kazi na nini? Hiyo ni injili. Yesu amekuambia ukienda kuhubiri injili utakemea kukula. Na ile siku utaenda ukahubiri injili wakosa kukupatia, utafanyaje? Utafanyaje? Utarudi? Ha? Mimi nikuja kwako Charles. So inamaanisha mimi nikija kwako nitekemee nile na unipe. Na usiponipatia
Taanza kuuliza hiyo maandiko.
Ati msipo
Tutaingisha maandiko ya ukora ukora na uchanja.
Semanga nani hajaokoka vizuri.
Nani hajaokoka vizuri?
Tuseme mtume alisema wasipowakaribisha kwenu kung'uteni mavumbi ya
Mungeri kwa sababu tu chapewa.
13 inasema, lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema.
Maanake kuna watenda mema na kuna wengine wachongezi, wa ajabu, wafifu. Haleluya.
Ah,
So anasema kwa wale ambao wako active wasichoke ku
Kutenda mema.
tenda mema.
maanake, endelea.
Na ikiwa mtu awaye yote alishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msimguse na msizungumze naye, apate kutahayali.
Ya. Yaani anamaanisha kwa hali ya kwamba hali unayemtenga usizungumza na yeye, ukikaa kando na yeye kidogo ili aanze kupata aibu. For example, nisikize. Kama kuna ndugu anapenda kutowea, sasa akija kwangu, mimi niko busy na shughuli zangu. Akija kwa ndugu Charles, Charles yuko busy kwa shughuli zake. Anakaa ni kama hapa wanitaki nini? Kwani wamenikundua nini? Anaondoka, akienda kwa Sister Agnes, Sister Agnes anamwambia leo nilikuwa nataka kufua. Unaona? Ako na shughuli zake anafanya. Anakaa ya hapa sioni, maana ni mfifu hata kukusaidia kufua hata kusaidia. Yaani anataka kaya pale akupe mshene na story nyingi. Hale. Haleluya. Sasa unaona, mnamzuia kwa njia kwamba akija wewe kuwa busy kwa shughuli zako. Haleluya. Sasa mwenyewe ataanza kuaibika bana. Nimeenda kwa huyu, nimeenda kwa huyu, nimeenda kwa huyu, anaanza kusoma kitu. Ni kama watu hawanitaki kwa sababu ya uvivu nini? Itabidi nifunguke mwenyewe. Endelea.
Lakini msimuhesabu kuwa adui.
Rudia hiyo basi vizuri.
Lakini msimuhesabu kuwa oh, nyuma 14.
Ruti nyuma.
Na ikiwa mtu awaye yote alishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye, apate kutahayali.
Yeah.
Lakini msimuhesabu kuwa adui,
Umesikia? Si kwamba mwanza kumwona kuwa ni adui, lakini ni hali ya kumfunza adabu, ni hali ya kumwonyesha akili sifunguke. Wewe kama hata wewe umeshaikuwa na marafiki alafu ukaona marafiki wanafika mahali ni kama unanuka. Yaani kile unayemwendea ako shughuli zake. Umeshaiona mtu ambaye ananuka kwa mdomo akikaa katikati ya watu alafu anakusongea akiongea unasikia ai ufundo. Si unajua unakaanga kando hivi. Alafu akiongea na huyu na huyu anakaa hivi. Kila sema nakusikia. Sema nakusikia. Anaanza kujiuliza. Mdomo inanuka. Si atasafisha. Lakini mkimchukua tu unamsikiliza na wewe ufundo unavumilia, jamaa hatarekebika.
bali mwonyeni kama ndugu.
Muonyeni kama muonyeni kama.
Ndugu. Ndugu.
So hiyo ni injili. Hiyo ni kazi ya kuhubiri tu injili peke yake. Si anazungumza kabisa kazi ya mikono.
Yeah.
Umefika namba?
15.
Alafu 16 inasema sasa Bwana na amani mwenyewe na awape amani daima na salamu. Awacha tumalizie tu, kwa hiyo haina shida. Lakini nafikiri wale mko hapa mmeelewa kuhusu mambo ya kazi.
Yeah.
Hazungumzii kazi ati injili tu. Hapa kabisa katika muktadha alikuwa anazungumzia kazi ya mikono.
Mikono.
Hata yeye anasema walifanya kazi usiku na mchana. Tusimame. So Kristo ndani yetu ni utukufu. Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu katika maisha yetu.